Unaanza kuchanganyikiwa, unashindwa kucontrol mind.
Unakuwa unashindwa kuelewa actually. Sema Centano mwenyewe katika tafiti zake lazima atakuwa amegundua pesa ndio imechaguliwa sana, si ndio?
Sana.
Yaani pesa ndio imechaguliwa sana.
Sana. Sana, yani sana.
Ulijisikiaje kuona wengi wamechagua pesa na sio mapenzi?
Actually nafikiri ni watu wengi wamejitambua. Kwa upande wangu mimi, watu wengi wanakuwa wamejitambua.
Kwa hiyo ukiwa katika kiza cha mapenzi unakuwa hujitambui. Mapenzi ni upofu.
Mapenzi ni upofu.
Kwa mtu kuchagua pesa ndo kajitambua.
Unakuwa umejitambua, unakuwa unajua ni nini unataka katika maisha.
Hasa na Alikiba aliyeimba mapenzi yana run dunia.
Sijajua yeye kwa upande wake, huyu atakuwa ameangukia kwa wale wachache, lakini walio wengi wanaojitambua lazima wengi wataangukia kwenye pesa tu, kwa sababu mwisho wa siku pesa haijai kuwa imemsaliti mtu, unajua. Huwezi kusikia pesa ili nifanye hivi kitu kibaya, hamna. Yaani hizo story huzikuti.
Ila mapenzi
Sana sana mapenzi ndio utasikia ameniumiza, amenifanya nini, yani mbilinge zote hizo zinaangukiaga kwenye mapenzi, lakini huko kwenye pesa
kwenye mapenzi.
Kwa hiyo unaweza baadaye ukaja ukajuta kwa nini uliacha hela ukang'ang'ania mtu.
enjoy kabisa. Ni
Umeenda kung'ang'ania mtoto hujamzaa wewe. Umeenda umemng'ang'ania.
hilo linatokea kwa walio wengi sana.
Wewe wakati unaandika hiyo ulikuwa umechagua nini?
Mimi wakati huo nafikiri nilikuwa nimechagua pesa pia. Yeah, ilikuwa ni kwa sikiliza verse zote. Yaani verse zote tu zitakwambia kwamba nataka nini.
Mtaji wa masikini, nguvu zangu.
Yaani mimi nataka hela. Kwa sababu mwisho wa siku naona najitoa kwenye mapenzi, lakini kuna vitu vingi ambavyo navikosa tofauti na huu muda ambao nawekeza kwenye mapenzi. Ningewekeza kwenye pesa, hata wa mapenzi ingekuwa rahisi sana kuyapata.
Kwa hiyo unawaambia nini vijana ambao wanaroga mabosi au wapenzi wao ili wapate pesa? Wanaroga, yani kwa maana kwamba liwalo na liwe.
Wakomalie mchongo. Wakomalie huo mchongo huo. Utawatoa.
Waendelee kupigania, wapambania kombe.
Wapiganie kombe, huo mchongo utawatoa.
Kuendelea kuroga?
Wao wanavyoona ni sawa.
Waroga ili wapate pesa.
Hujawahi kuona wale wadada wanaenda kuna nini Kariakoo pale wanasaura mchana.
Hao
Maji wa kwenye ndoo maji. Wa, pa, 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 pa.
kwa wale tunaoamka asubuhi
Watu bodaboda, afu kwa nini bodaboda wanakuwa au nao bodaboda wote Kariakoo wanapigwa kizungumkuti. Hata hawasogelei, wanashangilia tu. Safi jembe. Watu wanachukua chuma wanaondoka. Wale
wanasepa. Kwa wale ambao tunaamkaga alfajiri sana, tumekutana na hizo mbanga nazi nyingi sana, unakuta zinavunjwa.
Wadada wadogo.
Kigizagiza fulani hivi, yani kinaanza kutoka, afu na wao ndo wanatoka.
Wadada wadogo.
Ni raha, utaenjoy.
Hivi unahisi kwa nini watoto wadogo wa kike ndo wanapiga zile mishe? Yaani wanambanjia mtu nazi. Sije kuona msela mauki kashika nazi. Sije kuona ukiboi ana nazi Sinza.
Wachache sana, wachache.
Sije kumuona
Wachache.
Lakini nasikia kwenye sanaa wanaume pia wanavunja nazi.
kwenye sanaa.
Hujawahi kufikiria ama ushai kuroga ama kufikiria?
Mimi nilikuwa nasema kwenye mapenzi.
Turudi sasa kwenye sanaa.
Ngoja kwanza, mbona unataka mkazi wa Sinza?
Kwenye
Mbona unakimbia?
hapa naulete mkazi wa Sinza.
Familia. Unahisi kwa nini watoto wadogo wa kike siku hizi ndo wengi wanafanya hayo matukio wadogo wadogo hivi?
Nafikiri ni hadaa, desperation inaweza kupelekea sometimes unafanya vitu ambavyo yani unataka kuharakisha mambo. Kwa sababu most of it watu wengi ambao wanafanya hivi vitu pia ni watu wavivu wa kufikiria na ni watu wavivu wa kufanya kazi, ni watu ambao watu wanaodili nao pengine unakuta ndo yeye ana kazi kwa anataka kuhakikisha huyu mtu haondoki haendi kokote.
Okay.
Lakini pia kwa kufanya hivyo unakuwa hujui kwamba pengine hiki unachokifanya kinaweza kazuia mpaka hiyo riziki. Kwa hiyo mnajikuta wote mmebaki kuwa maskini.
Oh,
Yule anakuwa zombi na yona mazombi wawili.
Na yani hivyo unamtia uvivu mwenzako, unamtia uzito.
Akai afanye kazi maskini.
Yeah.
Anamwaza Febi tu.
Tukirudi kwenye sanaa, nasikia kwenye sanaa pia kuna kuroga sana. Ushai kuroga?
Kuroga. Nisiwe muongo. Mimi kwenye sanaa nimepitia vitu vingi sana.
Waambie ukweli tu, waambie ukweli tu, waambie ukweli.
Yes, yani nisiwe ile muongo.
Ndo
Nishawahi kupitia hizo mishe.
Mara moja moja sio mbaya.
nachompendea Centano hapo. Yeye uongo kwa
Nimeshawahi kupitia hiyo mishe. Yani asikudanganye mtu yeyote kwamba ashawahi kufanya muziki hajawahi kupitia. Yani unajua kuna vitu ambavyo unavipenda uko tayari kujaribu kila kitu. Kwa hata mimi kwenye kupitia kwangu nimeshawahi kujaribu hiyo kitu.
Ndio.
Ulienda kwa
Maneno na Rich Mavoko, unaona ile bichi Machava kwa mbele pale, Machava kwa mbele kwenye kile nani kwa hapa ndani kuna ile kona siku hizo wameweka uzio. Anasema walibanja nazi pale wakarudi kinyume nyuma mpaka barabarani. Wewe ulifanya nini? Wewe walipiga hiyo Kigamboni pote ya mbali. Baby baby follow follow mimi chuma inaondoka ile.
Walirudia kinyume nyume ile.
Kwa mujibu wa maneno.
Wewe ulifanya nini? Ulienda kwa mganga kutaka nini?
Mimi bwana nilienda pale mara unaambiwa una nuksi, kwa sababu unajua watu wengi Unakuta mtu anakuambia wewe una talent, una kila kitu, una uwezo wa kuandika, una uwezo wa kuproduce, una uwezo wa kufanya ngoma kali. Shida yako ni hii moja, huna mganga. Kwa hiyo ikabidi twende tukajaribu. Tulipofika kule tumechinjishwa njiwa, tumechinjishwa kuku, mara ogeni damu za njiwa hizi za kuku, mambo yataenda vizuri. Ulivyotoka hapo mambo ndio yalizikuwa mabaya vibaya mno.
Da.
Yaani kuliko kawaida.
Kuna masharti mlikosea.
Sijakosea masharti yoyote.
Ulifuata.
Ah bwana.
Ukisema ukweli bwana, katika ile wiki au kuna nini au kudebedesha.
Mimi nakwambia hakuna.
Unajua vile vitu havitaki kudebedesha.
Mimi
Sasa ukitoka kule alafu ukajikuta umejisahau. Unajua vina mitihani yake vile.
Jeyara, mimi linapokuja swala la muziki, yani mimi wanavumilia vitu, yani mimi waga nafanya kitu chochote ambacho najua okay, hiki kitanisaidia, najaribu.
Unakuwa mvumilivu na unakuwa tayari kufanya chochote. Ilikuwa ngoma gani hiyo ulikuwa unataka iende?
Ilikuwa zamani, nafikiri kuwa Story of My Life 2018.
Na haikwenda wala nini?
Ikwenda vile tulitaka, yani sio vile, yani ile mbilinge mbilinge litakuwa tupeleke mbali sana.
Da. Mlirudi kwa mtaalam, kwa mganga, kutaka kumwambia mganga shida nini?
Asijawahi kurudi kutokea hapo tena, nilisusa tu nikaona hivi vitu vyenyewe havina hata maana kwa kweli. Yeah.
Aise, ndo ukaona kila kitu hakiendi sawa.
Kila kitu yani niliona kwanza ilinikatisha hata tamaa, yani mbona mambo yamekuwa mengi alafu matokeo machache.
Du, kwenye muziki wako ushawahi kudharaulika hata mara moja?
Nafikiri hiyo kitu ndo nimeipitia mara nyingi sana, sio tu mara moja, ni mara nyingi sana toka siku ya kwanza mimi nasimama mbele za watu najaribu kuimba. Nakumbuka ilikuwa shule ya msingi kipindi hicho nimejaribu kuimba, kuna zile nyimbo za usalama barabarani, wanakagua pale watu ambao wanaweza kuimba imbeni. Niliimba, watu wote walicheka wakainama. Unajua ile anatutia aibu huyu.
Kiskuli skuli.
Kiskuli skuli. Kwa mimi since day one.
Au shule haukuwa na kidem chako cha shule ambacho ulikuwa unajua kabisa hapa sasa leo ndo nachukua pointi mwanangu, namaliza saa 5 naondoka.
Hapana, mimi kikweli kipindi hicho mambo hayo nilikuwa sina.
Ilikuwa ni msingi hiyo, sio sekondari hiyo.
Yeah. Ilikuwa msingi hiyo.
So kudharaulika kwenye muziki wewe ni vitu vya kawaida kwa upande wako, umevipitia sana.
Ni vitu ambavyo nimevipitia, ni kawaida sana, ni kawaida. Ni kawaida kabisa.
Hivi ile issue yako na Billnass ile inuka bwana nipe ulichokinani hicho nini ile ilikuwaje?
Aliomba nini Billnass?
Mwanangu anasema alikuwa kuna tambara lake kavaa kapendeza hiyo
Kama Dulag.
Kama Dulag, yes. Of course,
Ehe,
Mwanza hiyo.
ilikuwa kitambaa fulani hivi, ilikuwa Shinyanga by the way.
ehe.
Ya ilikuwa Shinyanga kanda ya Ziwa.
Yes, kanda ya Ziwa, yeah.
Ehe.
Ile ilikuwaje ile? Maana Nenga Mafioso kuna namna huwa anaongea taratibu taratibu. Kwa mpaka akakwambia ni kama dakika moja hivi wa blaza.
Oe, sikiza, hebu leta hicho kitambaa dogo tufute hapa mara moja.
Sikiliza nikwambie.
Hii.
Yaani as if it's just a normal thing, yani ni kitu cha kawaida. Nikaona huyu brother labda anatania, yani hauko serious, nikataka kuondoka. Akasimama Madee akasema, wewe unaondoka wapi wewe, leta kitambaa hicho tufute.
Madiali Schneider, nani kamwaga pombe yangu?
Schneider.
Akakupa hiyo.
Akanichapa na hiyo, nikaona okay, vitu viko serious sana. Nenga akainuka, akachukua kile kitambaa shingoni, akafutia futia, akawapa na wengine akafutia futia, FIDQ akanitupia.
Dharau hizo unajua.
Faridi mtoe bwana. Faridi kabisa ngoma ngumu hip hop.
Walai tena Faridi akafuta akanipa.
Naye akachukua akafuta akatupa.
Akakurushia hiyo.
Akanirushia.
Sasa ukifanya nini?
Nifanye nini? Siniendelee na mishe zangu, niende nilikokuwa naendelea na mambo zangu.
Ukivae tena.
Kwa wewe ulikuwa kama dogo fulani underrated.
Sijui wao walinichukuliaje, lakini jina actually yeah, naweza kusema hivyo.
Walikuchukulia underrated, yani kidogo fulani.
Kwani ulikuwa tayari ushakuwa msanii ambaye tayari una jina, watu wanakuona na wanakujua?
Hapana, sidhani. Kwa kipindi kile nilikuwa ninafahamika tu kwa sababu ilikuwa kwenye collab na Chemical. Ujue yes, ile pale na zile ya hizo.
Zile sentano, zile pale zile.
Kwa sidhani kama alikuwa ananifahamu kwa kiwango hicho, lakini binafsi sikupenda kwa sababu hakikuwa kitendo tu cha kiungwana ile kusema kwamba hata kama sio mwimbaji basi nilikuwa labda pale hotelini ni msave chips basi au mkata majani, sio kitendo ambacho kingefaa.
Ndio.
Kwa sababu nataka kuuliza, hata kama sio msanii ndio umwambie mtu from nowhere naomba kitambaa chako nifutie.
Ndio umwambie mtu.
Nifutie hapa afu nikae kweli?
Sema mwanangu Nenga, mi kama hii story inanitisha tisha. Mbona Nenga huwa namuona ni mtu humble sana? Yaani niliposikia hii story kiukweli kwa mara ya kwanza sikuamini. Yaani sasa hivi ndo nataka uniaminishe. The whole time nilikuwa naona tu mwanangu yani mbona kama huyu mwanangu naye hivi.
Ulipowahi kuzungumzia hilo, kuna watu walikumind?
No, ujue kwenye kila kitu huwa kuna positive na negative comments. Hicho ni kitu cha kawaida, lakini hakuna mtu yote ashai kumind. Isipokuwa tu labda niliona tu FIDQ amekuja amesema Nenga kipindi hicho alikuwa hana ukorofi huo. Sio, naelewa, ndo kitu pekee, ndo reaction pekee ambayo nishai kuiona.
Kakupinga. Kwa maana kwamba alikupinga like unamsingizia Nenga.
Kitu kama hicho.
Hivi sanaa haipendi watu wanaosema ukweli eh?
Na
Sanaa bwana, nahisi most of the times ni kama haipendi. Yaani watu wengi ni kama tunatakiwa kufeki ustaarabu, kufeki kwamba mimi ni mtu poa na vitu kama hivyo. Ndio kitu pekee ambacho nafikiri nimeki experience sana kwenye sanaa.
Sanaa haipendi watu kusema ukweli.
Watu walionyoka sana hivi. Sio rahisi kukutana nao.
Sasa umenyoka mwanangu, utakwepa mishale mingi.
Nakwepana nayo, nakutana nayo kila siku, lakini mimi katika vitu vyote mimi huwa ni mtu ambaye napenda kujifunza kwenye kila kitu, najifunza katika kila hatua ambayo unapitia.
Mimi nilikuwa nataka nijue reaction ilikuwaje baada ya ile tukio, kwa sababu kuna watu wengi sana walikuwa wanakuchukulia kama unatafuta kiki. Majina ambayo umeyataja ni majina mazito sana. FIDQ, Madee Ali Schneider, kwanza hao ni katika waratibu wa miaka 30 ya Bongo Flava.
Yeah.
Pamoja na mwanangu Nenga mwenyewe Mafioso, kijana wao.
Yeah.
Nikaona hey, mbona kama hii list iliyotajwa hapa ngumu, kuna nini?
Mimi binafsi sio mfuatiliaji sana wa reaction. Unajua naposema kitu changu, mimi nasema ni release, unajua? Nasema ili mradi vitu vinitoke moyoni, lakini sio kwa ubaya, lakini sio kwamba kuna mtu namchukia kati yao. Hakuna. Isipokuwa najaribu kufanya kitu katika namna moja. Mimi nimejifunza vitu vingi jinsi ya kuishi na watu kupitia watu wengine wanavyoishi na watu. So hata kufika hatua ambazo nilizofika ni katika ile kujifunza kwamba hivi mimi nikifika ile hatua fulani naweza nikawachukulia walioko nyuma yangu katika namna hii. So unaelewa? Kwa hiyo sio mtu ambaye ninasema kwamba nitafuatilia sijui mtu atareact vipi. Sio issue yangu yani.
Sio vitu vyako. Lakini mimi natamani kufahamu kilichokufanya, yani ama kilichopelekea ukawa karibu na wale washikaji kilikuwa ni nini?
Yeah.
Yani ilikuwaje ukawa nao karibu? Ulienda kufanya nini mpaka ikapelekea hatua wao wakakupa kitambaa?
Tulikuwa tunaelekea kwenye show, kwa hiyo tukawa kwenye hoteli ambayo ndo tulikuwa tumefikia ya mapumziko.
Ulikuwa miongoni mwa huo msafara wa kwenda kwenye show.
Yes. Kwa hiyo mimi nikawa nimepumzika kwa sababu by the way sikuwa nafahamiana na mtu yeyote pale. Kwa hiyo zaidi ya chemical tu.
Zaidi ya chemical au
Kwa hiyo mimi nikawa nimejitenga pembeni, nimekaa sehemu, nimekaa nimetulia. Kwa hiyo wao wakawa wamesimama wanapiga stori zao. Baadaye nafikiri walichoka wakahitaji kuja kukaa nilipokuwa nimekaa, ndo wakaja wakanitoa pale ili wakae wao.
wakaja wakakunyanyua kijana ambaye ulikuwa huna mbele huna nyuma.
Huna mbele wala nyuma.
Hivi vijana nyinyi wasanii, kumbe vijana ambao hawana mbele wala nyuma mkikutana nao mnawanyanyua tu.
Kiukweli sijawahi. Ndio maana nikasema katika yote mimi huwa najifunza kuishi na watu kwa kufikiria kwamba kuna kitu nishai kufanyiwa sikukichukulia vizuri. So nikimfanyia huyu pia itakuwaje? Si unaelewa?
Itakuwaje?
Yeah.
Sasa hivi tayari watakuwa washakujua actually. Ushai kukutana na Billnass na kuongea ama kusimuliana hilo tukio na alilipokeaje?
Hapana, sijawahi wala sijawahi kumsimulia mtu yeyote. Nafikiri nimekutana mara kadhaa tu na FIDQ au wengine sijawahi kukutana nao.
Ngosha walimchana, Ngosha si hip hop yule.
Ngosha, hapana, sijawahi.
Hujawahi kumchana? Kwa nini sasa ulikuwa unasubiri mpaka kwenye interview? Ngosha huyu hapo unasubiri, unatafuta mic mzee wangu. Mweke kwamba mkubwa kuna sehemu Mwanza kuna nini Shinyanga ulinitupa.
Hamna, mimi binafsi kwenye kuzungumza kwangu ni katika maana moja tu. Usiwachukulie watu poa.
Yeah.
Bas, sio katika kusema kwamba alizingua, kwa sababu naamini kuna watu wengine pia kuna level fulani wamefika wananyanyasa watu wengi sana huku chini.
It is. Yeah.
Si unaelewa? Sio tu kwa Ngosha au nini, kitu alichokifanya kwake anaweza kuwa amekichukulia kawaida, lakini mimi niliyefanyiwa najisikiaje kutokea hapo kwenda mbele?
Bado anakunyanyasa wasanii.
Hapana.
Kimetokea nini? Kwa sababu kwenye mishemishe Tawa Boy ilibidi awepo Kontawa, alafu ghafla vesi lake alipo. Unaelewa, vesi lake alipo. Mimi nilipoona mpaka na vesi la Tawa alipo nikajua kweli mwanangu, wana wanangu kweli wanamchukulia baridi.
Yeah. Amna, Tawa ni mtu ambaye nafikiri na vibe naye sana kwenye vitu vingi, isipokuwa nafikiri kitu ambacho kilisababisha Tawa asiwepo kwenye remix ilikuwa ni ratiba zake. Nilimfuata studio, ilikuwa kwa Barnaba, nafikiri ilikuwa before pale ambapo studio iliungua pale ofisini pale Mwananyamala, yeah.
Pale nyumbani au kule ofisini. Mwananyamala pale.
Tukakubaliana vizuri, tukaongea moja sasa, hii noma hii tunaua, siku fulani tufanye. Kwa ilipofika hiyo simu napiga simu Tawa ashiki.
Au koti.
Piga sana tambo, Tawa ashiki, tuma message hazijibiwi. Lakini wakati huo pia nafikiri nilikuwa niko na Wise. Nikicheki na mwanangu Wise namwambia Tawa haukoti mwanangu, na tulimfuata hivi na hivi. Akasema mbona Tawa nimeongea naye asubuhi. Kwangu pia akawa ukoti. Lakini nilimuelewa kitu kimoja. Wakati huo, wakati namfuata, alikuwa na project ambayo alikuwa anaiandaa, alinisikizisha ngoma nyingi sana ambazo anatakiwa kuzimalizia. Kwa hiyo nikaelewa. Alafu pia sikutaka kuendelea kumsumbua kwa sababu niliamini kama hapa tu kwenye kurekodi inaweza kuwa shida hivi, itakuja kunipa changamoto kwenye kushoot video.
Ulielewa nini? Ulielewa kwamba acha usumbufu, yani ulielewa kwamba kamaanisha acha kunisumbua na mambo yangu. Kitu gani umekielewa hapo? Mimi sijaelewa kitu.
Mimi nikwambie kitu kimoja, simzungumzii Tawa peke yake. Kesho kesho kutwa anaweza akaja akasema hata Centano nimezingua sehemu fulani.
Naelewa changamoto hivi vitu vinavyokwenda. So naelewa. Kwa mfano mimi sasa hivi kuna watu wengi sana wananicheki na mjibu message moja naendelea kwanza na mishe zingine. Kwa huyu binafsi anaweza kaniona kama mimi nazingua, lakini yeye ana force jambo lake lifanyike leo, alafu mimi leo sina huo muda.
Unahisi wewe ungekuwa Jux angekutreat hivyo?
Sidhani.
Kwa nini unahisi Jux asingemtreat hivyo?
Pengine sielewi watu wanachukuliaje hizi vitu.
Wewe nataka nijue maana yako wewe uliosema sidhani.
Yani kwa upande wangu mimi naweza kuchukulia like kuna muda mtu anaona kama labda power yangu sijui kwake inaweza kuwa haimpeleki mbali sana.
Power yako haimpeleki mbali Tawa. Yaani mkifanya collab anakubeba.
Yeah. Pengine anahisi hivyo.
Na wewe unaonaje?
Kwangu mimi huwa naamini kwenye kitu kimoja. Uzuri wa ngoma ndo utakaotupeleka si mbali, kwa sababu wewe mwenyewe binafsi una ngoma zako, pamoja na huo ukubwa ambao unaweza kusema unao, una ngoma zako binafsi ambazo zimefeli na unalijua. Si unaelewa? Kwa hiyo ukichukulia poa, yani unaweza kumchukulia mtu poa, lakini mpime kwenye ngoma zake anazozifanya zitakupeleka wapi? Kwa sababu binafsi, hata mimi binafsi, si ndio, nina mishemishe imeondoka, nina mapenzi ya upesa imeondoka, lakini nina ngoma zaidi ya 20 ambazo hazijaondoka.
Du.
Hivi unahisi kuchukuliana poa kunaifanya Bongo Flava inabaki na watu wale wale, kwa sababu hata hao walioko juu hawafanyi collab na nyinyi?
Hiyo ni 100%. Yani hiyo ni 100% kabisa kwamba kuchukuliana poa ndo kitu ambacho kinasababisha walioko juu na kuwa juu, walioko chini inakuwa ngumu kutoboa.
Kunacho chochote ambacho kinaweza kikafanyika mkaacha kuchukuliana poa wasanii?
Nafikiri tuna kitu cha kujifunza sana pale Nigeria.
Wao wana nini Nigeria?
Nigeria ni watu ambao wanabebana sana. Yani sijajua wananufaika vipi na kufanya kazi na undergrounds au upcoming, mimi napenda kuwaita upcoming, lakini unaweza kaona yani kuna namna ambao kila mwaka Nigeria huwezi kukosa watu watatu ambao ni noma. Noma kabisa ambao wanakuja wanafanya yani na ni wapya kabisa, hujawahi kuwasikia popote.
Alafu ni wapya.
Lakini Tanzania mpaka uje kumsikia huyu mpya akikupa historia yake, huenda ana miaka 10 ya struggle.
Sasa kama ni hivyo, Centano, support kutoka kwa mabrother kutokea Kigoma pale.
Yeah.
Kina Baba Levo, Ali, unaipata kweli?
Hapana.
Na hata ndugu zako wiwachu wanakutupa wiwachu. Hawakutaki.
Yani support kutoka kwa watu wangu wa Kigoma ni watu ambao tunafahamiana by the way sana. Yani tukikutana tunacheka, tunafly, tuna nini.
I like it.
Lakini sio watu ambao unaweza kusikia ametoa comment kuhusu chochote, akazungumza chochote, akaongea chochote, wala hata unaona hata hizi shows zinaenda, kuna watu na uhakika wanahusika moja kwa moja kwenye hizi shows za Kigoma.
Kutoka kule Kigoma.
Watu kutoka Kigoma.
Lakini huwezi kuona simu, huwezi kuona chochote.
Ali ushe kumcheki Babu Ali kwamba Babu Ali mwanangu, unajua mdogo wako mimi baba. Tupige chuma tuondoke kaka, nishike mkono.
Wanajua hivyo vitu na wanajua kama sisi tunahitaji mikono yao, wanaelewa kila kitu, kwa sababu kuwalilia tushawalilia kiasi ambacho naona mpaka umechoka yani.
Ushawahi kumcheki? Kuwalilia ni wengi. Hiyo ni
Sio mara moja, yani sio mara moja.
akakwambia nini na mfalme?
Limeisha mdogo wangu, unajua hilo limeisha.
Majibu yao ni limeisha.
Hilo limeisha, utapigwa na kila mtu, hata ukutane na Diamond hapo atakwambia limeisha.
Maana nani wakule. Sasa hiyo inakufundisha nini hiyo? Like kama support tu kutoka kwa mabrother kutokea sehemu ambako mnatoka hauipati. Ukiwacheka na kuambia limeisha na linakuwa limeisha kweli, hamna tena collab hapo.
Mimi huwa najaribu kukaa positive sana. Mimi binafsi nilikotokea Kigoma ni mtu ambaye nishafanya vitu vingi sana pengine kuliko msanii yeyote kwa pale nyumbani. So unaelewa? Kuna hivi mnaita viringe, mimi nilikuwa nalipa kila weekend watu wakutane wakusanyike, kwa sababu tulikuwa hatuna media pale.
Okay.
Hatuna sehemu ya kusikilizika. So mimi nikawa nalipa vibali vya polisi, nalipa vibali sijui vya wapi, naenda kuomba ruhusa shule. Mpaka leo ninavyo nyumbani. Watu wakusanyike wafanye, tufanye, ili mradi watu wanaopita watusikie. Lakini kinachokuja kutokea, ukifanya leo, ukifanya kesho, ukifanya kesho kutwa, wanajigroup watu wengine wanaona hiki kilinge cha watu wa Kilima Hewa tu. Si unaelewa?
Wewe ulikuwa unaongea Kilima Hewa ni pale Lake Tanganyika kwa hapa.
Pale Mji Mwema.
Mji Mwema.
Kilima Hewa iko juu kidogo. Si unaelewa?
Aha,
Kwa hiyo hiki kilinge cha watoto wa kishua hiki. Sisi wanatukataa, unasikia tena wengine.
Mnaonekana kama watoto fulani pale, sio pale mama yoyo wengi.
Kinachofuata baada hapo na wao wanajigroup wanaenda wanaanzisha cha kwao. Hawa watu wako pia wanataka kwenda kote. Afu wakienda kote, wakienda kule wanakupondea tena wewe, unaona sasa inakuwa haina maana.
Kwa hiyo inabidi uende mwenyewe.
Unaona sasa kuwabeba hawa inakuwa ngumu sana. Si unaelewa?
Bora uwe bedu.
Umetoka na hapo, mimi nikujaga na kitu kama Afro cover. Afro cover ambayo ilikuwa wanafanya, natafuta watoto wanafanya tu covers na waliondoka sana kina Gold Boy, kina Bosco Tones. Si unaelewa? Lakini baadaye tena inakuja kuonekana anapata maslahi huyu. Unaona basi.
Inashindikana. Kwa nahisi pia hata wao sometimes wanashindwa kutushika mkono kwa sababu walishaikuwa wamefanyiwa vitu kama hivyo. Yani wanaona kabisa kwamba namtengeneza mtu namshika mkono, akifika hapa juu anageuka kuwa competition yangu.
Maise noma.
Unaelewa?
Hiyo kumbe ni nyinyi wenyewe mnajua kama mnazingua vijana, mnaopewa support na mabraza.
Yani hivi vitu kabisa, yani hivi ni vitu
Mkishafika sehemu mnaanza kulalamika kama yule brother ana lolote na roho mbaya, mkunjaji.
hivyo vitu ndo nahisi vinasababisha sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimevipitia katika kufanya kazi na watu wengi.
Sasa tutachelewa kufanya hizo mishe. Kuna watu walikukataa wakati uliwasupport 100%. Master J na mshikaji wangu Salama SK, mara nyingi nimekuwa nikiwanukuu, wanapenda sana kusema muziki bila mtaji ni mgumu.
Yeah.
Mtaji tunao sasa hivi.
Mimi naweza kusema kitu kimoja. Mtaji kwenye muziki ni vitu viwili. It's either una pesa au una muda. Si unaelewa? Kwa hiyo sijajua wao wana item vipi, mtaji
Pesa.
Wenyewe ni
upi wanaotaka. Wao
Pesa.
pesa, pesa.
wanawaza kwenye pesa kwa sababu ndo kitu pekee ambacho wanaona wanaweza wakasogea nacho. Lakini mimi naweza nikasema kwenye muziki muda ni kila kitu kuliko pesa. Kuna watu ambao walishakuja kwenye muziki walishatumia pesa kuliko mtu yeyote ambaye ashai kutoka Tanzania hii na hakuna mahali walifika.
Nice.
Kwa hiyo mimi naamini kwenye muda kuliko kitu chochote.
Hivi wakati wako mgumu kabisa kwenye sanaa ni upi? Unajua Ben Pol mimi ashaye kuzungumza kitu nikashtuka, eti kipindi kile Sofia Sofia linalia kila sehemu, kapanda daladala kashusha nani, anarudi kwa mamake kafulia.
Yeah. Yeah.
Yaani unajua ile ni story ambayo kila nikikaa nikifikiria nisi kaka nidanganya. Unajua mimi nipo kwenye ile kundi la hisi Ben alitupiga. Mimi nisijifiche.
Sure.
Mimi niko pale.
Alirudi alirudi.
Ya miaka sikatai, mimi najisemea mimi nafsi yangu.
Alirudi. Yani unahisi umepigwa.
Yaani naona kama yani haiwezekani yani.
Aya, chukua na CENTANO tuone.
CENTANO, wewe wakati wako mgumu kabisa ulikuwa uko wapi? Yani kwenye game yako.
Nafikiri wakati mgumu JR ilikuwa kipindi fulani ambacho tulikuwa tumetoa ngoma ya Msori Mama. Kipindi kile unajua unakuja kufanya
I'm sorry mama ya
Na Chemical.
ya Chemical, yes.
Chemical.
Yaani umekuja mjini, umefikia collab na Chemical, kila mtu anakuona kwa sababu ngoma iliondoka. Iliondoka sana. Kwa kila mtu anakuona, alafu management inakwambia hatuwezi kukutoa sasa hivi, inabidi usikilizie. Alafu katikati ya kusubiria management inakufa.
Du.
Kwamba hatuwezi kuendelea tena. Kwa hiyo sasa inabidi wewe utafute namna yako ya kufanya. Wakati huo tayari umeshapata jina, kila mtu anakufahamu, kila mtu anakujua. Huo ni wakati mgumu sana kwa sababu nilikuwa nafikiria okay, na maintain vipi status kwanza, lakini pili naenda kuishije, kwa sababu mwanzo tulikuwa tumepewa nyumba tunaishi sehemu wote. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anagharamia mkubwa. Lakini baada ya hapo inabidi sasa nirudi ghetto na sina mtu yeyote ambaye mjini hapa nitamuomba shilingi 100 kipindi hicho. Si unaelewa? Kwa hiyo ni kipindi ambacho nilirudi nyuma, ikabidi nianze kutafuta kitu cha kufanya, nikawa nauza machungwa.
Ukaenda kuuza machungwa.
Yes.
Ah, wewe ulimpita Ben Pol. Ben Pol alirudi kwao akawa anajificha. Wewe ukaenda kuuza machungwa.
Mimi nilienda kuuza machungwa, unaamka asubuhi sokoni Buguruni, unachagua machungwa, unarudi unauza. Na kila mtu anakujua wakati huo.
Du.
Sasa unakata chungwa, wakati unakata chungwa vijana wanapita au wana ulikuwa
Nilikuwa napata wateja, huwezi amini.
walikuwa wanakuja wateja wengi kuja kuangalia CENTANO anauza machungwa
Yeah, of course mtu anakuja na chungwa, anakuja na anataka kununua chungwa moja, lakini kwa sababu ni wewe kwenye zile story, da mwanangu si ndo fulani, si nini nini, anajikuta kanunua machungwa matano.
Sentano.
Niweke na mengine ni bebe nipeleke nyumbani. Si unaelewa?
Uliwahi kufikiria kurudi sasa mpaka nyumbani, kwa sababu nasikia Chemical alihusika sana kwenye kukusababisha ukabaki kwenye muziki?
Of course mimi sio tu kufikiria kurudi nyumbani, nilirudi nyumbani. Yani niliuza machungwa kama miezi 6 nikaona hii sio kweli. Acha nirudi kwanza home, yani hii sio kweli.
Ukarudi home.
Kwa hiyo nikarudi Kigoma yani.
Kigoma.
Chemical akahusika vipi hapo?
Chemical alihusika kwa sababu yeye ndio mtu pekee alikuwa ananipigia sana simu. Wewe rudi bwana, usikatishe tamaa na hivi vitu vidogo, ni swala la muda, afu hivyo jipange, rudi mjini, njoo pambane upya. Huwezi amini, yani ilinichukua kama mwaka mzima ndo nikarudi tena 2017.
Sasa uko pale mwisho wa reli, tap umefika, una begi lako.
Yeah.
Uliondoka pale kuja kupambana afu umesanda. Ulikuwa unafikiria nini kichwani? Yaani unaona kabisa hapa ndo station kweli, hii hapa nyuma hii ni ndo tayari tena. Hii bandari, naona kabisa bandari, mimi naingia Ujiji ujue hapa.
Mimi kitu kimoja JR, linapokuja swala la muziki, nimekwambia nishapitia kukatisha tamaa kwingi sana. Na hiyo haikuwa mara ya kwanza kurudi Kigoma, hiyo ni mara ya pili narudi Kigoma. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi hata wakati narudi nilirudi nikiamini kwamba narudi tu kujipanga, nikipata tu pesa ya kodi narudi mjini kupambana. Kwa hiyo sikuwa nimerudi kwamba ndo narudisha mpira kwa kipa, nilirudi kwa maana kwamba naenda natafuta pesa, najichanga, nikipata tu kodi. Yaani nipate zangu 20,000 ya kuishi Gongo la Mboto pale mwisho wa lami, narudi mjini, na ndo kilichotokea.
Unageuka zako da.
Hivi niweke sawa.
Yeah.
Hiyo management unaoizungumza wewe ndio ile aliyofanya Chemical alikuja akalia hapa.
Hiyo hiyo.
Ni kweli ile story alituambia Chemical siku zile kwamba Shoga yake ndo alimpa bosi, alafu baadaye bosi akamtaka. Na I do remember nilikuwepo ile siku.
Hiyo ni kitu ambacho ashai kuniambia, lakini sasa ukweli wa jambo lenyewe nafikiri muhusika ndo anaweza kadhibitisha kama kweli si kweli, lakini kama alizungumza yeye maana yake hiyo story ni ya kweli.
Wewe alikwambia nini? Kwa sababu yeye alisema live kabisa, ile record ipo, kila mtu anaiona.
Kwa sababu Kwa nature ya Chemical sikumbuki Chemical kuwa mpindishaji. Actually hata kwenye mambo ya kunyooka kwamba wewe nyooka, kwa sababu jua jambo moja kuhusu uongo. Uongo unakujaga kukuumbua mbele utakapoanza kubadilisha badilisha maneno. Juzi ulisema Jumatano, inakuja siku nyingine unasema ilikuwa Alhamis, kwa unaanza kuonekana. Lakini ukinyooka unakumbuka siku, ilikuwa Ijumaa, ilikuwa Ijumaa na itabaki kuwa Ijumaa. Kwa hata Chemical jinsi ninavyomjua mimi sio mtu ambaye kona kona. Yaani ni mtu akinyooka amenyooka.
Wakati anapitia hiyo depression hakuwahi kukushirikisha katika hiyo moment? Nadhani wewe unasema ni after. Kwenye hiyo moment hiyo ndo tayari pale management haiwezi kuendelea mpaka ajitoe kafara, kwa sababu alikuwa kama mbuzi wa kafara. Ajisacrifice ili wauni muishi. Akagoma. Akaona hapa kila mtu afe na lake, mimi natetea utu wangu. Aje kukwambia wakati yupo kwenye depression?
Hiyo kitu nafikiri wakati anaipitia mimi nilikuwa naye pia.
Da.
Yaani kulia hiyo tumeshalia naye sana, sio mara moja mara mbili, yani kumkuta tu kajifungia chumbani muda mwingi tu analia, yani hiyo kitu ni mara nyingi sana.
Anasema maskini, yani hapa hii management inakufa.
Sema tu alikuwa hashei anaendeleaje, kwamba ni kitu gani kinamsababisha. Mara nyingi tu atakwambia yani tumetoa lakini kuna hela kuna deals za shows zinakuja zinaingia, lakini manager anataja hela nyingi sana ambazo wale watu wanakuwa wanashindwa ku afford. Kwa hiyo mimi nashindwa kupata hela kwa sababu yeye amezuia tusifanye show fulani.
Du. Sema safari ya muziki na msanii ni ndefu. Yaani mpaka ufikie pale juu kuna mabonde na milima mingi sana. Hongera kwa kuweza kuipanchua hiyo, kwa sababu sasa hivi tuna Self Love EP, is it?
Kabisa.
Sema
Yeah, sure.
EP fulani hivi kali sana.
unajua hii
Mimi nimeisikiliza kwenye FNL last week. Tulisikiza ngoma kama tatu hivi, leo pia ninazo tatu tutazisikiza hapa kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Wakati Edwin Sostanas kupitia YouTube channel yetu anauliza mkali Centano mara ya mwisho kuachia ngoma lini? Of course tuna EP bwana inaitwa Self Love. Kwenye hii Self Love tunao Vanilla eh?
Yeah, ipo Vanilla.
Unataka kusikiza Vanilla bro?
Ipo wapi?
Unataka kuisikiza Vanilla?
Ngojeni kwanza kabla ya Vanilla.
Unataka nini?
Hii ndio lebo pekee ambayo iliwahi kuvunjika Tanzania kisa ngono. Yaani hakuna lebo yoyote katika historia ambayo ilivunjika kisa ngono. Yaani kwamba rushwa ya ngono imesababisha. Unajua hii waeke kwenye rekodi. Ilikuwa inaitwaje ile lebo?
Inaitwa Kazi Kwanza.
Kazi Kwanza.
Yeah.
Waeke kwamba katika record label zetu zote Tanzania, Kazi Kwanza ndio record label ambayo ilivunjika kwa tuhuma za ngono, msanii aliomba.